Mwanzo mlango wa 41 mstari nambari ya 14. Mwanzo 41 mstari wa 14, maandiko yananiambia, ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake, akaingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kufasiria. Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Sema amina. Injili ya Yohana mlango wa 14:27. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Msifadhaike moyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Baba, libarikiwe neno lako jioni ya leo. Asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa sababu ya jioni ya leo kwa kutupatia heshima ili tuweze kukuabudu na kukuinua na hata kulibariki jina lako. Majira haya na wakati huu, neno lako likawe ni dawa, likawe ni upanga, likawe ni tiba, na likalete faraja ndani ya moyo wa mwanadamu. Katika jina la Mwana Yesu Kristo, na shuka ukainuliwe, na pungua ukaongezeke, na jificha ukainuliwe, ukaonekane. Wewe uliyetenda jana, tenda na hata leo. Kwa jina la Yesu tunaomba, na watu wa Mungu waseme amina ya juu. Ninaomba amina yako izidi ya jirani yako. Nasema jinsi inavyozidi ya jirani, Mungu aongezeke ndani yako. Haleluya! Sema amina. Unaweza ukageukia jirani yako alafu mtolee unabii jioni ya leo, mwambie Mungu akupe majibu ya amani. Sijasikia, inua sauti yako kutoka hapo ulipo, mwambie tena Mungu akupe majibu ya amani. Nasema tena, mwinulie jirani yako, mwambie Bwana akupatie majibu ya amani. Ni kama hajakuelewa, jaribu kwa kikwenu, mwambie Bwana akupe majibu ya amani. Haleluya! Sema haleluya. Yaani tunaishi katika dunia ambayo kila mwanadamu anatafuta amani. Familia zinatafuta amani, wanakijiji wanatafuta amani, kaunti zinaomba amani, taifa linatafuta amani, wanadamu wanatafuta amani, na ulimwengu pia unatafuta amani. Hayo ndiyo maisha tunaishi dunia ya leo. Akiwepo tajiri, akiwepo maskini, akiwepo asiye na mali, akiwepo aliye na mali, wote wanatafuta amani. Na ndiyo maana kila maeneo na kila kona na kila sehemu amani inatafutwa usiku na mchana. Na ndiyo maana kumewekwa vitengo tofauti tofauti vinavyolinda amani, kwa sababu mwanadamu yuko mbio na kutafuta amani. Lakini ainuliwe Bwana jioni ya leo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, ambaye anapatiana amani kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, anapatiana amani kwa ajili ya familia, anapatiana amani kwa ajili ya kila mmoja ambaye anayetafuta amani. Anaweza kapatiana amani kwa dunia, anaweza kapatiana amani kwa familia, anaweza kapatiana amani kwa matajiri hata walio maskini. Huyo ndiye Mungu jioni ya leo ninamwongea. Huyo ndiye Mungu jioni ya leo nimemleta kwa ajili ya maisha ya mwanadamu ambaye anatafuta amani. Kama unaamini sema haleluya. Halo, halo. Mahali ambapo Soma, tunaongea habari za mfalme mmoja ambaye alitambulika ndani ya Biblia kama Farao. Farao alikuwa na mamlaka katika ule mji alioishi. Farao alikuwa na uwezo katika lile taifa alilokuwa analiongoza. Maandiko yananiambia habari zake, hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mali, alikuwa ni mtu aliyekuwa na uwezo. Neno lake moja lingelibadilisha taifa nzima. Yaani ni mtu ambaye alikuwa akitoa oda, oda inaweza ikaenda kila maeneo, hata ndani ya vitongoji. Huyu ni mwanamume ambaye aliheshimiwa kwa ajili ya authority aliyokuwa nayo. Huyu ni mwanamume ambaye alikuwa na mali, hata majengo aliyokuwa anaishi hakuna mtu angeliingia pasipo kupata appointment. Yaani aliishi kutu ikulu ambayo ilikuwa imelindwa. Askari walikuwa kwa milango, askari walikuwa kwa masebule, askari walikuwa hata kwa mafensi, walilinda ikulu ya Farao. Alitembea, hakuwa anatembea peke yake. Kombo za magari zilimfuata, security ilikuwa pamoja na yeye. Haya mambo yote aliyafanya kwa ajili alitamani ulinzi na amani kwa maisha yake. Lakini ainuliwe Bwana, mfalme wa wafalme. Haijalishi unaishi maisha gani, lakini akiaminisha kutenda jambo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, ili atambue ya kwamba ni Jehova peke yake analeta amani, anayafanya pasipo kupingwa. Usiku mmoja kama usiku labda wa leo ambao unaokuja, Farao akawa amelala amepumzika, baada ya kufanya ziara zake, baada ya kutembea ile ndoto iliyootwa na Farao ilimtishia Farao ndani ya moyo wake. Aliota ndoto mbili zilizo na maana moja. Asubuhi kama kawaida yake, maana Farao aliamini mizimu na waganguzi na wachawi na waganga, akawaita akasema, jamani, nimeota ndoto, lakini hii ndoto imenikosesha amani na ningelipenda munitafsirie hiyo ndoto, maana hata nimeisahau. Waganga wakaja na tungule zao, wakaangusha vibuyu vyao, wakakatakata majani, wakakatakata vijiti, wakiongea na mizimu yao. Lakini jambo la kushangaza, hakuna hata mganga mmoja aliyeleta suluhisho la ndoto ya Farao. Akaita watu waliokuwa na vyeo katika hali ya anga ya kimapepo, wakaja wakafanya vitu vyao. Wengine labda hata walichinja kuku, wengine walitoa makafara angalao ili waweze kujua ndoto ya Farao wampatie amani. Lakini maandiko yananiambia Farao hakupata jawabu. Akainua hasira yake akasema, leo msiponipatia jawabu la ndoto yangu, hakuna ambaye ataweza kuishi hapa, wote nitawafagia. Ainuliwe Bwana Mungu mwenye uwezo aliye na jawabu na suluhisho. Kijana mmoja aliyekuwa anafanya kazi kwa Farao akakumbuka siku moja alikuwa ndani ya gereza na akaota ndoto na kijana mmoja wa Kiebrania waliokuwa ni mfungwa pamoja na yeye, akawaambia habari za ndoto yao na kile alichosema ndicho kilichotendeka. Akaenda kwa Farao akamwinamia, akamwambia, uishi milele Farao, nimekumbuka mambo mamoja. Kuna siku ambapo nilikuwa kule gerezani, maandiko usiniharibie sauti tafadhali. Nilikuwa mahali pale gerezani, lakini nilipokuwa kule gerezani nikaota ndoto, na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mahali pale akatupatia ndoto kama vile alivyokuwa nipatie ile ilikuwa mwanzo, hiyo ndiyo ilikuwa inanipatia changamoto iliyo ya sawa. Haleluya! Maandiko yananiambia akamwambia huyo kijana ni wa Kiebrania, yale aliyoniambia hayo ndiyo ambayo niliweza kuyaelewa na ndiyo yaliyotendeka kwa maisha yangu. Huyo kijana bado yuko gerezani. Farao mwenye mamlaka na mwenye uwezo ambaye alikuwa amekosa amani, lakini neno lake lilikuwa na uwezo, akasema yule kijana na aletwe, yule kijana na aletwe. Yule kijana akaenda. Ninaona askari waliokuwa wanasimamia ile gereza wakasoma rejesha, Wakasema Yusufu wa Kiebrania. Akainua mikono, maana Yusufu wengi walikuwepo na wengine hawakuwa wa Kiebrania, walikuwa wa Misri, na ndio maana akatangaza Yusufu wa Kiebrania. Akainua mikono, wengi wakatishika, wakajua, je, mwenzetu leo kuna nini? Kwa nini ameitwa peke yake? Kwani anaenda kumaliziwa? Kwani anaenda kuongezewa mashtaka? Lakini jambo la kushangaza, Yusufu akaenda kwa mahali pale, akaambiwa unahitajika ikulu, Farao anakuhitaji, na before uende kwa Farao utanyolewa, utabadili mavazi. Nasikia niambie maneno haya kwa mtu mmoja jioni ya leo. Kuna mtu majira kama ya leo, masaa haya, kuna mambo yanaenda kubadilishwa katika maisha yako. Vile Yusufu alibadilishwa mavazi na akanyolewa, hivyo ndivyo nasikia niangushe haya maneno kwa anga ya mama, ya mzee, ya kijana. Kuna mambo yanaenda kubadilika, kuna mambo yanaenda kubadilika. Kama unaamini, inua mikono yako, sema ya halo, halo, halo. Yusufu akatoka gerezani akaingia kwa kinyozi ambayo wakubwa walikuwa wananyolewa, akapelekwa katika duka lililokuwa linauza manguo ambayo wakubwa walikuwa wananunua, akavalishwa suti, akanyolewa smati, akapigwa kati, akawa Yusufu mwingine. Hivyo ndivyo ninasikia kuna mtu atatoka kia mtu mwingine katika mkutano wa jioni ya leo. Imani yako ingeenda juu zaidi ya huyo jirani. Haya maneno yaanguke juu yako, haya maneno yakae ndani ya nyumba yako, haya maneno yaishi katika maisha yako. Halo, halo, halo. Maandiko yananiambia Yusufu alipotoka kinyozi, magari yalipambana mlolongo, watu walikuwa na mgari Yusufu, yani maisha yalibadilika. Na hivyo ndivyo ninasikia niambie moto, kuna maisha yatabadilika, kuna mambo yatabadilika, kuna vitu vitabadilika, kuna ndoa zitabadilika, kuna biashara zitabadilika, kuna kazi zitabadilisha. Pokea hiyo neema, pokea huo unabii, pokea hiyo roho, pokea mabadiliko kwa anga yako jioni ya leo. Hivyo ndivyo ilitendeka kwa mtu anaitwa Yusufu. Yaani security walimfuata Yusufu, wakamfuata wakamwambia, tunaenda ikulu, hautaenda peke yako vile umezoea kwenda, hautaenda na mapingu vile umezoea kufungwa, utaenda ukiwa na convoy ambayo inalinda, maana mtu mkubwa ametoa amri ya kwamba unahitajika ikulu. Sinipate mtu mmoja, haya maneno yatamwangukia mtu mmoja. Utahitajika na watu wa maana. Baada ya mkutano huu, haya maneno nayaangusha katika anga yako. Utahitajika na watu wa maana, utahitajika na watu wa maana. Biashara yako itahitajika na watu wa maana, familia yako itaunganishwa na watu wa maana, ndoa yako itaunganishwa na watu wa maana. Halo, inua mikono, sema ya halo, halo. Yusufu akaingia ndani ya ikulu. Maandiko yananiambia wengi walikaa kando wakiwa wamekaa stedi. Yusufu anapita aliyekuwa mfungwa, lakini amekuwa mtu ambaye analindwa. Hivyo ndivyo itatendeka kwa mtu aliyekosa amani katika maisha yako. Yaani ulikuwa hauna amani, utatoka ukiwa na amani. Yaani ulikuwa hauna tumaini, utatoka mtu ambaye aliye na tumaini. Nasikia haya maneno yanaanguka kwa familia moja ndani ya anga hapa. Nasikia haya maneno yanaanguka kwa mtu mmoja anayeamini, maana Bwana amenituma kwa ajili ya maisha yako. Ameniambia nikuambie, atapatiana jawabu la amani, atapatiana suluhisho la amani. Ndoa iliyokosa amani itapata amani.
Mji uliokosa amani utapata amani. Familia iliyokosa amani itapata amani. Biashara iliyokosa amani itapata amani. Watoto waliokosa amani watapata amani. Wazee waliokosa amani watapata amani. Halo, halo, chukua haya maneno ni yako, chukua huo unabii ni wako, chukua haya maneno ni yako. Haleluya! Farao akaingia akiwa ameketi maeneo yake, akamwona Yusufu anaingia, akamwambia Yusufu, nimesikia habari zako na ndiyo maana nimetumana jioni ya leo. Yale ambayo nimetumana ni haya: kuna ndoto nimeota mbili, na hizo ndoto zimenikosesha amani, zimenikosesha furaha. Nimeita waganga, nimeita waganguzi, nimeita watu wenye ufahamu wa kila aina, lakini nimewaelezea walete tafsiri na wanielezee ndoto niliyoota, lakini hakuna awaye yoyote aliyenielezea. Nimeambiwa habari zako ya kwamba unaweza kutafsiri ndoto na unaweza kusema. Yusufu akasimama akamwambia, uishi milele Farao, na kwamba si mimi nitakayepatiana, ila ni Mungu atakupatia leo jawabu la amani. Sio mimi Yusufu nitakayotenda, lakini leo Mungu atakupatia leo jawabu la amani. Na ndiyo maana nasikia niungane na Yusufu niongee maneno haya. Sio Pastor Haron atakayeponya magonjwa yako, yupo Mungu ataleta jawabu la amani kwa maisha yako. Sio Pastor Haron ataleta jawabu kwa hiyo familia, yupo Mungu wa amani ataleta jawabu katika maisha yako jioni ya leo. Sijui ni wapi umekosa amani. Huenda ulizunguka kwa madawa, huenda ulizunguka hata kwa waganga, huenda uliombewa, huenda ulitabiriwa, huenda ulipatiwa vitu, huenda ulinyoshwa maji, huenda ulipatiwa kila aina ya spiritual item, lakini amani haijapatikana. Nimekuja na habari njema jioni ya leo, nikwambie yupo Mungu anaweza kapatiana jawabu la amani. Yupo Mungu anaweza kaleta suluhisho la amani. Yupo Mungu anaweza kaleta tumaini la amani. Yupo Mungu anaweza kabadilisha. Yupo Mungu anaweza kaweza. Elewa, Farao kuna kitu alikosa. Pesa alikuwa nayo, mamlaka alikuwa nayo, sheria ilikuwa mikononi mwake, upanga ulikuwa mikononi mwake, lakini akakosa amani. Hivyo ndivyo inaweza kuwa. Unayo nyumba, unao mke, unao watoto, unayo mali, akaunti uko nazo umejaa, magari umepaki, hauna amani ndani ya moyo wako. Umejaribu fedha haijakupatia amani, mijengo haijakupatia amani, umejaribu familia haijakupatia amani. Niko na mambo mapya jioni ya leo, nikwambie yupo Mungu anaweza akapatiana jawabu la amani. Yupo Mungu anaweza akapatiana suluhisho la amani. Yule Mungu ambaye alibadilisha maisha ya Farao asiyekuwa anamjua Mungu, kiongozi aliyekuwa anaabudu miungu, akapatiwa na jawabu na Mungu aliye hai. Sembuse wewe uliyeinua mikono yako juu, unayemwamini Bwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana. Halo! Leo atakupatia jawabu la amani. Leo atakupatia suluhisho la amani. Leo atakupatia tumaini la amani. Hiyo ndoa itakuwa na amani. Hayo maisha yatakuwa na amani. Hiyo kazi itakuwa na amani. Hao watoto watakuwa na amani. Nasikia niongee maneno haya yaingie ndani ya maisha yako kama vile sindano inavyochomeza ndani ya mwili wako. Haya maneno ni ya mtu mmoja ambaye ninaongea naye. Nasikia nikuambie, amani Bwana aliye mbinguni anapatiana kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu unaweza ukasema, nitaipata amani vipi pasa? Nimejaribu hata kulewa ili nipate amani, nimejaribu kuvuta ili nipate amani, nimeenda kwa waganga ili nipate amani, nimepewa mashauri ya kila aina ambayo yaliambiwa ya kwamba nikishindikana hayo sijui nipewe tiba gani. Leo sijawahi pata amani. Nimekuja na jawabu moja, kutoka kwa Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye majina yote chini ya jua na hata mbinguni. Anasema leo atapatiana jawabu la amani. Anasema leo atapatiana suluhisho la amani kwa ajili ya hayo magonjwa, kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo familia, kwa ajili ya hayo maisha, kwa ajili ya hiyo kazi, kwa ajili ya hiyo ndoa. Hello! Hello! Sema ya Mungu aliyepatiana amani, huyo ndiye Mungu ninamwongea jioni ya leo. Huyo ndiye Mungu ninaleta suluhisho lake jioni ya leo. Hakuna jambo limeweza kumshinda, na ndiyo maana Yesu akatuambia, nawapeeni amani ambayo dunia haiwezi kuwapatia. Ni kweli kuna watu wamezunguka wakidhania ya kwamba watapata amani, wametafuta mikopo angalau wasuluhishe amani yao. Leo wameishi na madeni, wametafuta angalau familia ziwapatie amani, lakini leo wametengwa. Yupo Mungu ambaye anaweza akaleta amani, mama, mzee, kijana na mtoto. Huyu ndiye Mungu aliyepatiana Farao amani. Huyu ndiye Mungu aliyeachilia jawabu kwa maisha ya Bartimayo mwana wa Timayo, yule mwombaji kipofu. Yaani huyu mwanamume ananishangaza, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo, yule mwombaji aliye kipofu. Shida ilimwongezea majina, matatizo yalimwongezea majina. Hivyo ndivyo kuna watu wanaishi ndani ya maisha yao, hawana amani hata wanapotembea katika miji. Kila ukutanaye naye anakudai, kila ukutana naye anaishi kukudharau. Amani imekosekana ndani ya nyumba, amani imekosekana kwa mitaani, kila ofisi na kila hata maeneo unapoenda unaikosa amani. Nina habari njema jioni ya leo, Mungu mwenye amani ameituma kwa ajili yako. Nikwambie, yupo Bwana anaweza akapatia na amani. Yupo Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Yupo Mungu anaweza akabadilisha njia zako. Aliyebadilishia maisha ya Bartimayo mwana wa Timayo kipofu. Huyu mwanamume aliishi akiwa amezaliwa kipofu, familia yake haikupata amani, yaani akiwa mtoto haoni, alipokuwa mtu mzima haoni, lazima angelipata mtu wa kumshika mkono. Familia ile haikuwa na amani, maana mtoto aliozaa walidhania ya kwamba mtoto atakuwa na afya njema, lakini akatokea kipofu. Hivyo ndivyo imetendeka ndani ya familia. Kuna mama mmoja nilimwombea, mama akaniambia, Pasha, jambo lililoleta uniombee, naomba uniombee nikufe mapema. Nikamuuliza, unaniambiaje? Akaniambia, naomba uniombee nikufe mapema. Nikamuuliza, kwa nini ukufe mapema? Akaniambia, mambo yangu ni mazito, hata nikikuelezea utashangaa, utaona kwa nini sikufi, afadhali ningeliondoka. Nikamwambia, mama, keti nieleze vizuri. Akaanza kunipatia historia, akaniambia, Pasha, mimi ni mama ambaye nimekuwa na bidii kwa ajili ya binti yangu, yani kuanzia akiwa nasari nilimsomesha vizuri, akaendelea akaingia standard 1, akamalizia 8, akapita mtihani mzuri, akapata shule ya national, akaenda Lenana Nairobi, akasoma Nairobi, akapita mtihani, akapata university, akaenda university ya maana Nairobi University. Pesa ilikuwa ni nyingi, niling'ang'ana hata kuuza mashamba, niliuza hata mifugo, nikitazamia kwamba mwanangu ataweza kunipatia mwangaza maisha yajayo. Lakini ninavyoongea, yule mtoto alikuja nyumbani hana hata certificate ambayo aliyokuwa amesoma. Certificate ameniletea, yeye ni mjamzito na ni HIV. Nina nini kuishi dunia hii tena? Gharama niliyogharamika, haya ndiyo mazao ninayapata. Pasa, nasema niombeni kufe. Nikamwambia yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni
ayawezaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Ajibuye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu, asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu.
Mama, nikamwambia yupo Mungu anaweza akakupatia amani. Akaniambia kuna watu wengi wamenitia moyo, wameniambia kama wewe vile unaniambia, lakini kila ninapotoka mbele yangu nasikia moyo umevunjika moyo nikikumbuka matendo yaliyotendeka. Nikamwambia leo tumjaribu huyu Mungu ambaye ninakuambia, na baada ya hapo utanipatia jawabu. Yule mama ninavyoongea ananiambia, pasa, natamani niishi hata miaka 50 ijayo, maana nimeamini ya kwamba yupo Mungu anaweza kaleta jawabu la amani kwa maisha ya mtu aliyefika mwisho. Sijui ni nini kimekukosesha amani ndani ya familia yako, ndani ya maisha yako. Ninavyoongea yule mama binti aliweza kujifungua mtoto, wanaishi na amani, mtoto anaishi na vizuri, binti yake anaendelea kuwa sawa, kwa sababu kunaye Mungu anaweza akaleta amani mahali ambapo hakuna amani. Kunaye Mungu anaweza akaleta suluhisho mahali ambapo hakuna suluhisho. Na ndiyo maana jioni ya leo yule Mungu aliyepatia na amani ndani ya Farao akapatia na amani kwa yule mama aliyetamani kukufa, anaweza kutembelea maisha yako leo, anaweza kuleta amani kwa ndoa yako leo, anaweza kuleta amani kwa maisha yako leo. Sijui ni nini kimekushinda. Unaweza ukasema, pasa, nimejaribu kuacha yale ambayo nimejaribu, lakini hata leo siwezi. Nifanye nini? Nifanye nini pasa? Lakini nina habari njema, yupo Mungu anakuwezesha, yupo Mungu anaweza kukupatia tumaini. Daktari mmoja akanifuata akaniambia, pasa, unaona huyu mtoto aliye wa miezi miwili, huyu mtoto si mtoto wangu, ni mtoto wa binti yangu ambaye alimuacha akatoroka, akaenda akaanza kuishi maisha ya kiteja. Sasa ninavyoongea anavuta bangi, anakula madawa ya kulevya. Ameniachia mtoto wake, sijui nifanye nini. Nikamwambia uko na picha yake? Akaniambia hata ndio hii nimeibeba, iko ndani ya simu. Tukaiekelea mikono, tukasema Mungu aliyemuumba yule binti na aliyempatia uwezo wa kuzaa huyu mtoto, mahali alipo yule binti apewe roho ya kurudi nyumbani. Leo ninavyoongea, yule mama baada ya wiki moja binti alirudi nyumbani akisema, nimekuja kutafuta mwanangu na nikae na yeye, yale niliyofanya mama nisamehe. Amani ikaingia kwa yule daktari. Wapendwa, cheo, mali, majumba na majina hayawezi kukupatia amani, lakini yupo Mungu anaweza kapatiana amani. Huyo ndiye nimemleta jioni ya leo, aliyepatiana yule daktari amani, aliyepatiana yule mama amani, aliyepatiana yule Farao amani. Leo yuko tayari kupatiana amani kwa mama ambaye amesema Fika mwisho, kwa mzee ambaye amesema haitawezekana, kwa kijana ambaye amesema sitaweza, yupo Mungu anaweza kukupatia amani jioni ya leo. Anasema amani na waachieni ambayo dunia haiwezi ikawapatia. Hiyo ndiyo amani nimeileta jioni ya leo kupitia neno lake la uzima. Ananiambia niongee na yule ambaye unanisikia, nikwambie Mungu yuko tayari kupatiana amani kwa ajili ya maisha yako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mzito. Angalia mtu anaitwa Farao, hakuna kitu alikosa ndani ya maisha yake, hakuna mambo ambayo aliyakosa ndani ya maisha yake, lakini baada ya kukosa amani akamtafuta Mungu wa Yusufu. Sijui niko na nani ninaongea naye leo. Nimekuletea Mungu aliyebadilisha maisha yangu, Mungu aliyeweka turnaround kwa ajili ya maisha yangu. Huyo ndiye Mungu ananiambia nikwambie, anaweza akabadilisha maisha yako, anaweza akaleta turnaround, anaweza akaleta jawabu kwa maisha yako. Hello! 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 Yupo Mungu anaweza akabadilisha maisha. Yupo Mungu anaweza akaponya. Yupo Mungu anaweza akaondoa magonjwa. Yupo Mungu anaweza akasamehe dhambi. Yupo Mungu anaweza akatakasa. Yupo Mungu anaweza akafungua. Huyo ndiye Mungu jioni ya leo nimemleta, aliyeheshimiwa na Naamani akamponya ukoma. Huyo ndiye Mungu jioni ya leo nimemleta, aliyebadilisha maisha ya mtume Paulo. Huyo ndiye Mungu jioni nimemleta, aliyebadilisha maisha ya Petero. Huyo ndiye Mungu jioni nimemleta, aliyeponya yule mwenye ukoma. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyetetea wale wenye ukoma wanne wasiokuwa na uwezo. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyefufua yule kijana katika mji wa Naini. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyemfungua Bartimayo mwana wa Timayo mwombaji kipofu. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyemwonyesha mema Yeremia. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyepigania nabii Isaia. Huyo ndiye Mungu nimemleta, aliyempigania nabii Yeremia. Huyo ndiye Mungu nimemleta. Ni nani mwanadamu jioni ya leo ananisikia? Nikwambie, yupo Mungu anaweza akapatia na amani, yupo Mungu anaweza akapatia na suluhisho, yupo Mungu anaweza akakuachisha yote yale hayawezekani kwa mwanadamu, yanawezekana kwa huyo Mungu ninayemnena jioni ya leo. Yale yasiyowezekana kwa familia yanawezekana kwa huyo Mungu ninamnena jioni ya leo. Halo, halo, halo! Inua mikono miwili, sema ya
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba
simama kwa miguu yako,
anajibu,
shika mtu mikono, mwambie juu, inue juu,
asikia maombi yetu.
mshike mkono,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Ajibuaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu,
mwinue mikono juu.
asikiaye maombi, ajibuye kwa moto. Bwana mwaminifu. Hey, yupo Mungu mbinguni ajibuaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni anayeleta amani yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba Asikia maombi yetu. Baba, yupo Mungu asikia.
Mbinguni asikiaye maombi yetu.
Thank you, Lord.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Thank you, Holy Ghost. Tunapoomba asikia, anajibu.
Tunapoomba
Asikia maombi yetu.
Inua jirani yako mkono, mwambie jirani, hivi nilivyokuinua jioni ya leo, Mungu atainua maisha yako, Mungu atainua jamii yako, Mungu atainua hatima yako. Na huu ni unabii na kutolea jioni ya leo. Nimekuinua kwa imani na ninakusongeza mbele. Enda naye mbele, mwambie nakusongeza mbele. Mungu asongee karibu na wewe. Sema tena, nakusongeza mbele.